Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza sio?
Happy Jamhuri Day, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkisherekea sikukuu ya Jamhuri Day. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na hasa kuhusiana na hii sikukuu ya siku ya leo ambayo imeadhimishwa kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Kasarani na William Samoei Ruto. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Asilimia kubwa ya wananchi wanazidi kusema ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na siku ya leo watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake ya kitaifa, kuna changamoto kadhaa ambazo aliweza kukumbana nazo. Kuna wale ambao walikuwa wanasikika wakiimba wakisema ya kwamba two term, kuna wengine ambao walikuwa wanasema one term. Na kwa hivyo ndani ya uwanja wa Kasarani siku ya leo watazamaji wangu, kumekuwa na makelele makelele ambayo yalikuwa yanapigwa wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake. Kwani Wakenya walikuwa wanasema vipi? Wako na maoni gani kwa huu utawala wa William Samoei Ruto? Wewe mtazamaji wangu kama Mkenya unahisi vipi? Chini ya miaka 3 ambayo tumeongozwa na William Samoei Ruto, unaweza kusema William Samoei Ruto amejishindia asilimia ngapi? Amejishindia asilimia 10, ni 20, ni 40, ni 50 ama ni 100? Wewe unaona William Samoei Ruto unaweza kumpea percentage gapi katika uongozi ambao ametuongoza tangu mwaka wa 2022? Sasa leo watazamaji wangu, imekuwa ni siku kubwa na Wakenya wamesherekea hii sikukuu wakiwa maeneo mbalimbali. Kuna wale ambao wamesherekea wangali kazini, kuna wale ambao wamesherekea wangali wanajistarehesha, na kuna wale ambao watazamaji wangu wamesherekea na familia. Wewe mtazamaji wangu, sijui hii sherehe ya siku ya leo umeweza kuiadhimisha ukiwa kwenye eneo gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Wewe mtazamaji wangu umesherekea ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ama umekuwa tu kwenye sehemu za burudani ili kusherekea siku ambayo nchi ya Kenya iliweza kupata uhuru? Ama wewe mtazamaji wangu uliweza kupata nafasi ya kufika kule Kasarani kusherekea na Wakenya wengine? Na mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto, bado hajui ni mbinu gani ataitumia ili kudhibiti hii United Opposition. Je, atafaulu kuigawanya? Kwa sababu kama kuna timu ambayo inampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sasa hivi ni the United Opposition, na unaona bado William Samoei Ruto anazidi kupeana zawadi kwenye upande wa ODM, angalau aone kana kwamba watazidi kukaa pale ndani ya broad based government na wasimame na yeye pale mwaka wa 2027, kwa sababu chama kikubwa ambacho tunaweza kusema kimebaki na William Samoei Ruto sasa hivi ni hiki tu chama cha ODM. ODM ikimuondokea William Samoei Ruto, naye hivyo atakuwa ameisha. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna jambo fulani ambalo William Samoei Ruto amelifanya kwa watu wa Luo Nyanza. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, tuliona vile ambavyo aliweza kupewa heshima za kitaifa, akafanyiwa mazishi ya kitaifa, state funeral. Na kama hiyo haijatosha, watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto amesema ya kwamba kile kiwanja cha Talanta Stadium ambacho kilikuwa kinajengwa kule jijini Nairobi sasa kitaitwa Raila Odinga International Stadium kama kumbukumbu ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, kuna huu ujumbe ningependa kuwekea kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kule Kasarani, ni mambo gani ambayo amewafanyia wananchi na atazidi kuwafanyia ama kuwaahidi ni mambo gani ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Na ni siku ya leo watazamaji wangu ambapo nimeelezea kuna makelele ambayo alikuwa anapigwa wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake ya kitaifa kwa Wakenya ambao walikuwa wamehudhuria ile sherehe ama kuadhimisha hiyo sherehe kule kwenye uwanja wa Kasarani. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi ripoti ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Tunakamilisha ile kiwanja ya Talanta pale Jamhuri. Munajua kazi kubwa ambayo imefanyika pale, kweli ama si kweli?
Na nimesikia yale gavana wa Nairobi amesema ya kwamba ile uwanja wa Talanta ipatiwe jina gani? Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Mimi nataka niwashukuru wasanii ambao wametuimbia hapa. Asanteni sana kwa kazi yenu. Kolabo ya Iyanii, Femi One na Trio Mio wametuambia tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, sio? Guardian Angel pia ametueleza kwamba wananchi wote na viongozi wote tuungane pamoja tujenge taifa letu la Kenya. Inawezekana, haiwezekani? Mimi nataka niwapongeze askari wetu ambao walikwenda kule Haiti na mumewaona hapa, tuwapigie makofi jameni. Wamerudi nyumbani na heshima kubwa sana kwa taifa letu la Kenya. And I want to thank them profoundly for their courage, professionalism, and selfless love service to our nation and to the world, and for flying our flag high with honor and dignity. Mimi nachukua nafasi hii kuwatakia Krismasi njema yenye baraka na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio makubwa sana. Asanteni nawatakia heri. Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ndio hotuba ya William Samoei Ruto ambayo aliweza kuitoa siku ya leo kule kwenye uwanja wa Kasarani, na tayari amesema ya kwamba kile kiwanja cha Talanta Stadium sasa kitapachikwa jina mpya, kitapewa jina mpya la Raila Odinga International Stadium. Hiyo ni kumbukumbu ya Raila Amolo Odinga, na pia hiyo ni kama zawadi kwa watu wa Luo Nyanza. Sasa ni wao wataamua baada ya kupewa zawadi kubwa, watamuasi William Samoei Ruto, watamuondokea William Samoei Ruto, wataondoka kwa broad based government. Wacha tusubiri watazamaji wangu, ni mambo gani ambayo yatafanyika katika hii broad based government, kama itaendelea kuwa hivyo ama itasambaratika kabla ya mwaka wa 2027. Na pia hii ODM, watazamaji wangu, pia iko na zile changamoto, iko na misukosuko, ina vita ambavyo vinaendelea pale ndani. Kuna mpasuko mkubwa, kuna timu ambayo inataka kuelekea kwa William Samoei Ruto na kuna timu ambayo inataka kusimamisha presidential candidate kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii hotuba ya William Samoei Ruto ya siku ya leo, na pia mpaka sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, unaweza kusema ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea vizuri ama inaelekea vibaya? Na kama inaelekea vizuri, ni nini ambacho unaweza kujivunia kizuri kimefanywa na serikali ya Kenya Kwanza? Na kama inaelekea pabaya, unaona ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto ameyafanya kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi pale mwaka wa 2022? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamsha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi video ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.